And gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Cheki harakati
Eh,
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I told
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Nayo umeiweka nayo.
Si ndio?
Oh.
Mimi ndio sina simu hapa.
Naweza iweka tena bado.
Eh? Eh, unaweza iweka tena.
Naweza ipost tena. Haina shida.
Eh.
Sisi. Camera rolling. Wow.
Huyu sijaona director ana sauti.
Wow. Camera rolling, eh?
Mm? Hebu shout tusikie.
Hata Saimo tuambiangi hizi.
Sauti yako kwani iko wapi bro?
Saimo.
Ushaanza we.
Saimo tunasikianga tu in 3 2 1.
Oya. We weka miguu chini mzee.
Eh, wachana mimi.
Bedha tulikuwa tunakwambia uvae viatu.
Na uvae viatu, kuna viatu.
Mbona?
Cheki,
Sasa unataka kuitisha viatu tushaanza.
So unaitisha viatu time tushaanza na tulikuwa tunakwambia
Ama tu umenunua socks.
usinipe viatu.
Hizo socks ni mpya, si ndio? Umenunua socks.
Huwezi elewa. Huwezi elewa.
Unajua huwezi kuna na socks za white wala.
Lakini
Alisema ukiona msee na nguo za white, chunguza, chunguza. As in kuna vitu tu vitu mzuri mzuri zinaendelea.
Kutoka kutoka upate jiko.
Socks tu ya white bro. Eh?
How is it by the?
Life is good.
Bedha leo umematch.
Naendelea. Nimematch. Ah.
Umematch.
Lakini huyu jamaa unamuona saa hivi kesho.
Mambo yangu haya. Ai, lakini siku hizi nakuanga smart by the.
Bedha na ni nini ndio imefanya anze kukua smart?
Jiko.
O jiko.
Eh.
Jamaa anaingia kwa frame.
Kawatch.
Huyu jamaa wako anaingia kwa frame kuchukua BTS.
Kuna kawatch hapo.
Ametokea kwa shot.
Chunga. Anaingia kwa kidogo aingia.
Kidogo aingie. Na tusha roll.
Hata kutuja job wewe. Ah.
Anyway, mko aje?
Tulikuwa fiti, imekuwa
Kwa fresh.
Pia mimi niko poa. Tulikuwa tunauliza Muna, mbona ni nini ime
Imechange kwa life yangu. Eh, by the way imechange.
no.
Life yangu ina change tu pole pole.
Na ni nini hiyo inafanya life change?
Yeah. Na nilisema nadesha kwa kitu kama milioni fulani. Ndio maana nowadays unaona hadi nasoma vitabu.
Millionaire, useme tu mapenzi.
As in nafanya
Tulizi.
Unasoma hadi vitabu?
vitu za yes, ndio.
Vitabu gani? Unasoma na hajui kusoma.
Hebu tuambie kitabu moja unasoma.
Hmm?
Kitabu moja gani?
Katiba.
Enyewe ni mjinga. Unasoma unajua katiba ziko mbili, so kuna kwa hadi ile katiba ingine.
Acha yake.
Ai, ah.
Siku hizi unasema unasoma katiba kutoka upate jiko.
Nasoma. Eh? Jiko gani bro?
Unasoma constitution.
Muna una dem.
Uko na demi maanisha uko na jiko.
Hauna. So ndio ile kamera naona.
Ni sawa, but kukuwa na demi maanisha namuongelesha.
Ule anaangalia, si umuongeleshe. Si uongeleshe dem yako ule.
Si nilishamuongelesha.
Si umwambie babe bla bla, mwambie hata mwambie kitu yenye hujai mwambia ndio ile.
Kisaimu. Saimu amekuweza hapo.
Acha na mimi wewe.
Na leo ameanza. Bedha Muna
Mwenye una date huyu jamaa.
Lakini afadhali mimi kushinda. Unajua huyu jamaa alipostingi picha ya demi yake, afa akambla uso. Unajua hiyo ndio ilikuwa end of that relationship.
Who does that? Iliishianga tu hapo. Ama iliisha?
Ujamaa ungeongea kwa simu yake hiyo time, ungestuka.
Sasa mbona ulibla?
How to commit suicide.
Nikuonyeshe dem yangu.
Si ule mama ulinionyesha.
Unajua sasa kana upgrade.
Si ule mama ulinionyesha.
Wa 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 wa.
Sana tena.
Ashanionyesha mama mwingine. Wallahi Mungu mmoja.
Wa mama.
Hii ati
Sasa unataka tuongelele kuhusu mademu zetu, si ndio? Venye wanakaa.
sijasema tuongelee.
Actually ni wewe ndio umeanza hiyo tu.
Wewe ndio umeanza, ati mimi nakwambia tu mtu wako vile anakaa.
Wewe ndio umeanza actually.
Lakini tu change topic. Lakini wewe Muna, episode zetu mingi umekuwa ukidelete.
Eh? Nani mimi?
Wewe, hii ni episode ya 3 una delete.
Hii inafaa ikuwe 3, si ndio?
Mimi ni mimi ama uboy? Ngoja, ni mimi ama uboy?
Yeah, hii ni ya 4. Huyu jamaa amepoteza 2.
Ile ingine, unajua ile ingine yenye kenye iko ni audio.
Mimi ama uboy?
Sasa hii audio iko na maybe tunaweza upload. Tunaweza ingia hivi Spotify tu upload bana.
Eh, by the.
Sasa aje, surely.
But wewe
Jamii ilikuwa nataka at least uone handsome boy.
Unajua, boy alikuwa anabishana asubuhi. Boy, tulikuwa na director wetu hapo. Boy anabishana ati anaambia huyu ni venye director wetu Mwandi. Ananiambia hujui handsome wewe.
Ah, kuna. Ah, tule ni handsome. Ah, wewe hujui.
Sikia.
Ah, wewe hujui wanaume handsome.
Ba sasa
Ai, wewe hujui, hujui.
Wewe unawajuaje?
Ukitaka kujuaje dem, ukitaka kujua dem ameiva utajuaje?
Umemuona tu ako na figa hivi.
Si mambo ya figa, unaweza kuwa na figa lakini hakuna mtu anakuona.
Ati akili.
so mse ameiva.
Akili. So unataka kutuambia ati demu mwenye ako na akili ndo ameiva?
Dem ameiva, sikiza, dem ameiva ni ule mwenye akitembea kutoka hapa hadi Jogoo Road. Ile kusumbuliwa amesumbuliwa hapa na hadi wasiwanduzi.
Si uongo. Lakini wewe sasa ukitembea na manzi yako hata hakuna ni
Hiyo ni ukweli.
Hata hakuna.
respond. Hata manzi yako afanyi
Ile hata
Sasa una imagine mwanaume mwenye anasumbuliwa na madem.
Lakini wewe ulishaisumbuliwa na madem? Ushai?
Sasa
ishaanza kuwa personal.
haikuwa tunaongelea mimi. Tunaongelea ule director, nikikwambia huo si handsome.
Na ako na dem.
Rada, kwani unataka kuchukua namba?
Zi, nimeuliza tu. Juu sasa mbona mnaongelelea director ako handsome? Si lazima ikuwe ako na dem.
Director, unachukua namba, utapeana namba.
Zi, ama mse
Lakini hapo director kana mtu. Director kana mtu.
Oh, unatoa wapi mtu wewe? Bedha ulipatanangaje na mtu wako?
Mimi.
Before mwachane sisemi.
Bedhe ni swali mzuri. Mtu kare unaongelea mgani, mgani, mgani?
Sasa hauna mtu, najua sasa una mtu. Ule mwenye ulimblouse.
Huyo. Huyo by the way ilikuwa funny. Unajua by the way, mimi naambianga watu hadi hawa sema mimi natembeanga nao nawaambianga daily. Ukipata opportunity si hao wenye wanatuwatch.
Wagani? Oh, vijana wadogo.
So unamuuliza venye nilipatana na ex wangu.
Sawa mzee.
Ex wangu nilipatana naye kwa mat.
Juu sasa una mtu, tuwezi sema uko na mtu wako sasa.
Kwa mat.
Ati kwa mat.
Kwani una Rodney mko same
Patana naye kwa mat.
Kwani si hiyo ni historia ya Rodney?
Wewe umechukua story ya Rodney wewe.
Si ali kwenda. Wewe unaniuliza swali unataka kujibu, jibu basi. Si ujibu.
But mbona ina sound a made up.
Sawa, pole basi. Ina sound kama ya Rodney.
Ina sound ya made up story.
Unajua saa ya Rodney, unajua saa hii mimi ndo nilijituma, ya Rodney hakujituma.
Oh, by the hiyo ni tofauti.
Oh, enyewe.
Unaona?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Tunaelewa.
Rodney alikuwa ametulia na mind his business, dem akajituma.
Kajituma.
Kajituma.
Sasa mimi hii ndo mi vice versa.
Ndio ulijituma.
Yeah. Mimi nilijituma na nikapata mtu.
Na ilikuwa hiyo journey ilikuwa aje?
Pick up line yako ya kwanza ilikuwa gani?
Pick up line yangu ya sasa pick up. Ay, hiyo of course hiyo. The first pick up line inakuanga confidence. Lazima usalimie. Juu yeye unaona venye unapandanga, unajua zile matu za mzae wako zenye mtu hujazwa wanne wanne. Wanne wanne.
Walijaza uko na opportunity.
So
This is my opportunity right now.
Unatafuta pick up line.
Wengine wanakuwa na pick up line za ujinga, wanangojanga gari ifike Kababs. Wakiruka na wanasikia na hii serikali imekataa kutengeneza barabara.
Kuna ingine tulisikia, sijui kama tulikuwa na wewe. Tuliambiwa ukiwa kwa hiyo situation ya mat, ukae na mrembo. Hata jifanya hata hujui fare. Muulize by the way,
By the way, mi nishai kuwa in that situation.
ati
Ukauliza?
Aliniulizanga fare.
Si wewe ndio uliulizwa?
Niliulizwa. Nilikuwa ninakuja huko actually. Mombasa Road. Kuna dem tu alikuja ati fare kwenda town ngapi? Nikamwambia mimi siendi tao, but kama umepandia hapo, umepandia huko Athi River itakuwa 100. So akalipa tu.
Na mkoachana hivyo tu.
Sasa mimi nilikuwa nashukia Cabanas.
au kuchukua namba?
Okay, alikuwa anakaa elderly hivi, so
Mtu anachukua namba, huwezi jua.
hadi mama.
Huo si mama.
Umesikia? Umesikia?
Age is a number.
Nyamaza.
Age is just but a number.
Sikia.
So ingekuwa Saimo ange.
Aya, wewe tuko kwako, mnikwambia venye mimi nilipatana na demu.
Haujasema pick up line.
Hujasema.
Hujasema.
Nilipatana nikaanza kumuongelesha, uko sawa unajua.
Sasa like what's the first thing you told that lady?
First thing unajua saa penye nilipata opportunity, unaona venye konda anasema songeni. So joy alikuwa huko mwisho.
Songeni.
Kwani mko mmekaa huko nyuma?
Si unajua hizo gari unapanganga wenyewe wanne, wenyewe wanne.
Ehe. Sasa pick up line ilikuwa sasa venye konda alikuja.
Uko sawa mrembo. Na akaniambia, Hiyo ndio ilikuwa first word.
Unamuuliza kako comfortable.
Niko sawa, niko na amerespond. So si niko na hiyo ni green flag.
Ah, yeah. Opportunity.
Hiyo ingine ni history.
Ish. Ehe. Na sasa mkakuwa kitu moja sasa.
Hadi nikachukua
Kakuwa dem yako.
For how long?
namba nini. Tukadate ni nini. Tume create memories lakini na udem mbaya sana.
Uko nani ndio ilifanya mkawachana?
Na mkaachana.
Kwenda tuwaze kwako.
Nimeuliza tu.
Nimeshakwambia venye mimi nilipatana wangu.
Ah, tuko kwako.
Wewe ulipatana aje na dem yako? Ama ni hapa hapa tu?
Ex ama ex ama
Ni hapa hapa mjengoni?
ex ama wasai
Ah ah, dem yako current.
Current.
kwa church.
Church gani?
Wachana church gani? Wewe jua tu kwa church.
Hata ama tuko juu ya hiyo church? Ah, si nimesema tuko juu ya hiyo church.
Bedha tulipatana naye kwa church.
Ndio nakuuliza tuko juu.
Wachana mali tuko, wewe jua tu mali tulipatana ilikuwa kwa church.
Si tuko juu ya hiyo church.
Shida yako ilikuwa gani?
Unampenda?
Mani tuende kwako.
Saimo, si tuko kwa hii ya ulipatana na dem. Mimi ex, niseme ex ama
Manu ananga ex. Manu kana ex.
Akona
Manu ana ex.
niko na ex.
Manu ana ex.
Niko na ex, wewe unajua.
Mgani huyo?
Lazima ujue.
na wasai.
Oh, ama ule wa shop.
Wasai.
Wasai.
Ah, ah, ah. Hadi ana sip maji. Hii ni heavy, hii ni kali.
Eh.
Ah, twende tuambie. Kweli amekutext.
Una confirm
Ai! Kijana ako in love, lakini ule dem anampenda.
sana.
Manu hadi unapenda ule dem.
Yeah, dina, eh.
Umemwambia? Walai?
Walai.
Ah,
Wewe makofi wewe, wewe makofi wewe. Wewe piga makofi ama utatoka hapo.
Cheers. We, cheers. Cheers, cheers.
Cheers, cheers.
Manu, cheers.
Ah. Eh?
Ah.
Ni akimkona, mkono mfala, kai.
Hey! Hey! Ulianzaje baida?
Respond, ay, wewe ilianzaje?
Ulianzaje?
Azi itakuwa pass na
Ah, tupigie hata story venye ulinunua credit ukaona kwa online, hi hi hey.
Venye tu ulianza pick up line tu.
sasa tulipatana huku.
Ako na net.
Ah, wacha.
Eh?
Ati?
Ati?
Ako na net, hizi nunua credit.
Goja, goja, ati unasema walipatana huku.
Kuna net?
Ah, si tutaki hiyo kupata. Tunajua venye mlipatana. So tunataka hii ingine, hii ya venye ulimwambia.
Si tunajua venye mlipatana. Venye mlifika.
Alimwambia the magic word, nakupenda. So ulimwambia hivyo? Ndio hiyo.
Juu si
Juu last time, lastly alikuwa
niliwacha nikimchocha.
Ati last
anakataa. Ati oh, msini pressure. Oh.
sasa see things change.
Wow.
Sahi mambo iko vipi?
Mambo iko poa.
Wow.
Amekubali.
We are apart from being ati tuko sijui mbona nakunywa maji sana hivi.
Kwa hivyo sahi ama juu amekukunywa. Ah!
Eh.
Eh?
Apart
As I drink.
Odem naye anakukunywa.
from being ati sijui ati we are together.
Wewe tu nyamaza su ama utanyamaza ama upige story.
The guy is very thirsty.
Nyi malizeni kwanza before
Hapana.
Sawa, endelea.
nionge. So apart from us being together, we are also great friends. We support one another.
Each other.
Na it's just needed the right time. Unajua ni venye ninawambianga hii kitu haufai kurush.
Yeah.
Unaacha tu mambo iplay.
Nimekusikia master.
Because nyinyi mna pressure.
Sio. Sisi na nani? Sema Saimo.
Mimi ama huyu?
Unajua mi nitaenda kwa ile episode ingine, mlikuwa mnani interrogate hapa kama like 1 month shule na
Yeah. Kwa shule by the tulifanya makosa.
Lakini unaona kijana ameimprove.
Venye shule timu ya shule wewe ndio ulikuwa unamchota hapa timu ya shule, sijui ujiona msichana wote shule.
Lakini si aliona. After hiyo si alimuona. Si uliona huyo dem? Ndio akamapproach.
Kwani walipatana shule?
Si ndio, si hapo ni shule muona ndio ukamapproach.
Kwani ulimuona shule?
Hapana.
In fact mimi ndo nilimleta.
So umeonana
Wewe na ulikuwa umelalisha. Wewe ni uliacha hiyo mali safi lakini ni sawa.
Sikulalisha. Unajua acha nikwambie kitu moja.
Test ni different. Test yako. Manu endelea Marika carry on.
But huyu boy alijituma. Mimi sikujituma hivyo.
So ngoja, unajua mimi kuna kitu yenye nataka. Okay. So sai are you guys, are you dating ama?
Kwani unasikia unatumia masikio gani kusikia ama unaingilia huko kitokea huko?
Ah, we tulia, nitakuosha na hii maji we mzee.
Jaribu, kwani mimi sina maji?
Mzee.
Sasa unataka ni si nishasema.
Ndakumwagia.
Alishasema wana date.
Mna date?
Ni wewe peke yako ndio una mtu. Tuambie what's up. Umeingia chama ingine?
Na nakwambia sina mtu.
Oh, ah. Kumbuka ule dem tulimpa lift tukitoka Ruiru.
Pia wewe unamtaka.
Ujamaa amekufia vibaya,
Anaitwa nani?
Guy.
wallahi.
Anaitwa nani huyo dem?
Hatusemi majina hapa. We are not saying names.
Yeah.
Uboy amekufia huyo manzi.
But mi nishamjua.
Anaitwa?
Though acha nikuonyeshe picha.
Hadi uko na picha yake? Oh, walipiga picha na huyo boy.
Piga picha na yeye.
Au dem.
Hatutaki kusema majina. So.
But pia ni
But pia ako fiti. Ako fiti.
Pia niliona umekufia dem fulani hapo.
Nasikia Ah, bro, bro, bro.
Lakini kama una Saimo.
Ah, uongo, uongo. Nasema uongo.
Sijakufia dem yoyote.
Si umekufia dem mwingine
Saimo.
Mugani?
mwenye amevaa nini?
Niko na mtu.
Saimo na haribu.
Amevaa goggles.
Mimi niko na mtu, ndakufiaje mtu mwingine?
Saimo na haribu.
Eh?
Mimi niko na mtu, ndakufiaje?
Si umekufia.
Ndakufiaje mtu mwingine na niko na mtu? Wewe usijaribu usijaribu kunikosanisha.
Saimo anataka kukuharibia. Saimo anataka kukuharibia. Si ni huyo?
Eh?
Ah, ndio sasa mali, angalia hiyo mali. Huyu dem nao ni mrembo. Saa 6.
Lakini sasa itahitaji ujitume. Itahitaji ujitume.
Alisema ako single?
Nikaa yuko single.
Nikaa yuko.
Hata wacha nikwambie kweli pia mimi ndo niko single. Si ati pia mimi niko na mtu.
As in, competition iko high.
Ai, pia mimi niko na watu actually, watu wako.
Lakini uboy ni mjinga. Uboy alikuwa ananiambia Monica aje? Ati nimebuy microwave.
Sasa hivyo ndo sasa ati anataka dema kuje.
Kuna day tushaikuwa tukitembea na huyu boy, alafu tulikuwa na mmanzi mwingine, unajua ananiambiaje? Niko na pick up line kali hapa, acha nikuonyeshe. Twende tuambie tumepotea. Chuma
Kai. Saimo.
Hizo zinaitwanga, wacha nikwambie, unajua
Kuna mwingine, hadi kuna mwingine alikuwa anamwambia hivyo. Tulikuwa tumetembea, nimewafikisha. Saimo nakumbuka. Nimeona hadi una smile. Kuna siku nilikuwa ninawazindikisha nawatembeza. Ilikuwa mimi, Saimo, Kai, hatutajani majina, but udem alikuwanga huku.
Mgani?
Ule mwenye walikuwa na Rodney sana.
Tuseme tu, oh, huyo, tunamjua.
Oh, mtu wa Rodney, alikuwa wa Rodney.
Mtu wa Rodney. Sasa si na hata Rodney pia alikuwa. Sasa tumefika sijui base, udem anasema anataka samosa, sijui ni samosa nini.
Huyu jamaa pia alikuwa anajituma kwa msichana.
Niko na video, niko na video yao, niko na video yao wakiongea pale chini.
Wallahi, wacha nisikudanganye, wale wasichana wote wamekaa huku. Wale wasichana wote wamekaa huku, uboy amejituma.
Sasa shida ni hiyo sasa. Wasichana, Simon anataka kila msichana.
Yeah.
Unajua.
Alafu anajifanya hapa, unajua hino
Ni venye mimi ni social.
Sio social.
kujitetea anajitetea, hakuna cha ati mimi ni social.
Ni venye mimi ni social. Mimi ni social.
Kuna boundaries.
Unawataka tu unajifanya.
Kwa hiyo madem, enda waulize.
Kuna boundaries.
Waenda.
Enda waulize.
Kuna boundaries hata ujue dem.
Kwani wewe ni social media?
Lakini una
Venye mimi si social media.
Social influencer.
Social.
Influencer. Simon. Hii sasa shida yako Simon ni like kila msichana.
Hapana, unajua kuna kitu moja.
Kuna msichana alikujanga hapa podcast, Simon ni kama alichizi.
Malkia.
Msichana mgani?
Sijui, achana Malkia.
Malkia akikujanga hapo uboy hata function.
Kuna Malkia.
Malkia ni bibi ya mtu, we kwani
Lakini bado ulichizi.
Kwani bibi yako?
huyu ni bibi ya mtu mzee.
Bibi ya mtu mwenye umekaa karibu 3 hours utaka kuanzisha podcast.
Umekaa 3 hours hutaki kuanza podcast.
Sasa hivi mnaongea hivi sasa mkinipelekea hiyo function yenyu.
Sasa si mind sasa ita brain sasa ita explode.
By the way, niko na mtu.
By that guys, kama
Uko sure uko na msee? Ama uko na watu?
By that guys, kama hujachukua tiketi yako pale, ingia pale Rafiki. Ni Vibes and Rafiki.
Vibes and Rafiki.
Make sure umechukua your ticket date 10, 20 tuchachishe mbaya. Tunaenda Ruiru tena. Itakuwa amazing.
Episode hiyo ni like ni kama season 2.
Usibebe, usiende na dem yako. Juko huko ushaona ile unaenda event na dem yako unauliza dem yako.
Kunaweza
Bro, umechekiwa.
inanikumbusha stuff fulani niliona.
Tumechekiwa dem.
Kuna stuff niliona WRC ati msee anatafuta, I think alikuwa food vendor au sio wa food.
Umechekiwa dem.
Kidogo kidogo tunasema hata demu yangu ako wapi? Simuoni. Sasa amechukuliwa vida. Unajua WRC tulikuwa tunatokwa tu.
Nagongewa. So ilikuwa
Huko usiende na mtu wako.
Aisha tu, si mbaya, ishia, ishia.
But sidhani kama no, si mbaya, ishia na dem yako hiyo, sidhani kama it's that.
Hautaenjoy. Juu huko utapatana nani mrembo kushinda wako.
So unajua mindset ya Simon ni yeye anataka kila
Ndio hiyo sasa.
Wewe si nimekuwa naye tuliona hizo video.
Ujana, wacha nikwambie, wacha nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Unaniambia sumo.
Wewe usijaribu kunigonganisha, wacha nikwambie kitu moja.
Sikugonganishi, ni ukweli.
Unangi ama wewe ushaijua kila pastor akisimama bibi yake anakuanga mrembo kuliko kila mtu.
Hiyo si ni chocha tu mbele ya watu, lakini deep down
Hiyo si ni of course pastor na pastor lazima
Ati I have a beautiful wife right there.
wewe unaweza kuwa na, unaweza survive na dem moja.
aweke chumvi.
Eh, si ndio yenye nafanya?
Kai Simon.
Unaongea juu kana dem.
Si ndio, si niko na dem.
Simon, huwezi kuwa satisfied na msee mmoja.
Ulitaka nikudate?
Huwezi kuwa satisfied na wewe, unaweza kuwa polygamous.
Mimi. Of course all men are polygamous.
Not all, ni wewe tu.
No, natural.
Hakuna cha natural.
Mwambie ukweli.
Yaani Simon, wewe unaweza kuwa na dem lakini unaweza tamani dem mwingine.
Kuna ile unaweza kuwa na dem but unaweza tamani. Kutamani na kuwa na dem ni different.
Hata unajisikia kinyi unasema unaongea tu.
We, na unasema uko na dem.
Demu gani?
Ndakuja naye rafiki.
Hebu acha tu digest hii kitu kwanza.
Vibes and rafiki.
Acha tu digest. Tumesema like mwanaume haizi kuwa satisfied na
Like kuna msee alisema unaona like unaona mwanaume kujidanganya. Hata times ya Bible akina Solomon akina David walijaribu, walilemewa.
Zii.
Wewe ni nani? Hadi David.
Mimi nimeona.
Kai.
David alikuwa months before God sat. Sasa ni wewe.
Mimi nimeona mzee wangu akisurvive na mtu mmoja, mtu wake.
Wewe unashindanga naye.
Unajua your father ndio
Hebu enda ujiangalie vizuri.
your father is a good example. Like aliweza kustick to one wife.
Bas, ye baba, we baba yako alikuwa na mtu mmoja.
Hapo na sijui.
Alafu ndo maana
Ashai kuambia story ya venye alikuwa na date akapata bibi?
Zi. Sasa hizo story mtazaje na mzae surely?
mimi napiga wala.
Of course ni hard, ni hard.
Mimi nishaipiga hiyo story na Mokoro.
Wewe ushaye budako, ushaimwaga.
Utaanzaje mwanaume mwenzako bro?
Na ni nini? Ushaambia babako unampenda?
Aje, wewe unaambia mwanaume mwenzako unampenda uko sawa?
Ushawahi? Si fadhila wako, angalia jamaa.
Fatherly relationship, fatherly love.
Utaambia babako unampenda?
Unajua wacha nikwambie, mi place yenye nimepata mwanaume ananiag ni huko.
Na nakuelewa.
Sawa.
Tumesema tutaje jina.
Azina alinipigaga nikashindwa.
We, hatusemani majina.
Alinipigaga ushaika chini ukauliza buda rada.
Jamani mpoa. Oh jamani mpoa. Wewe acha
Like bora before that hujai kuwa hug na mwanaume.
Na ndaanza aje mwanaume tu. Unaona sasa ndo nimeanza, at least sasa ndo nimeanza kuzoea. Unaona?
kuzoea.
Naweza hug mwanaume si ati.
Hey.
Unacheki. Naweza hug mwanaume as in kitambo ni day one. Alikuja ma oh, si man. Alikama akanigotea akanipiga hug nikasema buda rada.
Unataka kuachilia lakini
But iko sawa, si mbaya. Kama dem anaweza kupatia hug, mbona mwanaume asipea?
si mbaya.
But I think si wanaume tunakuanga na ile mindset mbaya. Yeah.
That's why tunasema wanaume tunafaa to change hii mentality ya hii mentality ya of course kuna hiyo masculinity, lakini kuna unaona kama hizi mambo za birthdays nini, kuishiana Men's
Si uongo, tunafaa to change.
Kufanya birthday.
Day ama conference, you can conference inakuwa conference week ama
Hapo kukuishi.
Sawa.
umepata
Ukija kuto siku hizi yani hatulii. Yani message imepop.
Wadau.
Umesikia hadi sikia hadi Monaco na nini ni ringtone ama uwekangi hadi silent juu ukisikia tu dong dong huo ni.
My watch, my woman. Ile inabisha. Kugonga. Lakini sheria ni ile ile.
Unjowezi elewa.
But kenye nilikuwa nasema, like wanaume tunafaa to change hiyo mentality, tunafaa to change hiyo mentality ya like kila time hiyo mambo ya masculinity, ati ukifanya kitu.
Nikiona birthday nibaie flowers. So unaona
Unapiga kofi.
But ya
ujinga.
Wow.
flowers ai
Si sorry.
Unabaya mwanaume maua.
unabaya mwanaume aje flower
Si flowers, gift.
Sema gift.
Nibaie hata socks.
gift, si useme gift sindi.
Socks unaenda kubaia wewe.
Lakini umenunua socks.
Lakini si umebuy.
Hiyo kugiftiana si mbaya. Unajua sijui nilikuwa ninauliza nani kama anaweza enda kufanyiwa massage. Anasema ati massage si ya wanaume kama mimi.
Hiyo ni uongo.
Ai. Like kuna wanaume wamejiekea hiyo mentality ya kuwa so masculine, na I think ni kitu tunafaa to change. As in hiyo relationship tu ya like a brother, ni kama brother to brother relationship. Unaona? Hauwezi sema ati si ni wanaume hatuwezi fanya hii, hatuwezi fanya hii. Of course kuna place inafika hamwezi, kama hiyo ya flower ati Simon anasema hizo ni vitu za wasichana ya relationship, but kuna vitu sasa tunafaa to change. Hiyo ya kuwish msee birthday, ama tukiachana hapa unamuuliza umefika home aje, ulifika fiti, umefika fiti. Lakini sasa huyu shida Huyu si kumpigia, kumtext.
Napigia mwanaume. Kumtext. Ufai kutext mwanaume. Si. Mwanaume unafaa kuwa call yetu ni ya shughuli.
Si ndio? Si hata ukimtext ni shughuli.
Ai, ati hi bro.
Business. Si ati unamtext hiyo hi bro.
Mjinga. Unajua mjinga venye anaongea hivi, huyu jamaa ashanipigia simu saa 6, saa 7 usiku.
Unamwambia tu. Sasa hapo ndo nilikuwa nakuja.
Ati ananiambia ati nilikuwa nataka kuambia good night.
Mzee unizimie hii mfano. Naona tuna have some fun.
Usizime, inanipiga vifiti.
Hiyo fun inapatia watu homa. Si ndio Manu?
Inapea watu homa.
Inapea homa.
Hiyo baridi, hiyo.
Lakini huyu ndo ako affect, unajua ndio ilikuwa inamwangalia sana.
Huoni alafu una sweat.
Na unajua tunakaribia season ya baridi. Acha sasa hivi venye unaona jua ni kali.
Siku hizi anajiona acha dunia. Ama juu umenunua kioo.
Na macho ine. So lazima nijione.
Ziko za DJ, huyu DJ anaitwa nani?
We, hatutajaji majina.
DJ Lord. Si Lord.
We, Muna. Hiyo mambo ya umesema mambo ya kioo nikakumbuka kitu. Mbona imepotea? Nitakumbuka tena, nitakumbuka. Tutajaji majina hapa. Oh, nimekumbuka. Si umesema ati sijui unavaa macho nne, ati sijui ati ndo ujione, sijui nini. Unaona ile last episode tulikuwa tunauliza Saimo mbona amevaa earphones?
Akasema najisikia.
Ati mimi najisikia.
No, leo sijavaa. Leo nimevaa black.
Lakini hata umeanza kuwa smart.
Lakini uboy siku hizi kuna time uboy alikuwa anavanga kiatu, alikuwa na kiatu moja.
Niko na
Alikuwa na kiatu moja rabas zilikuwa zime fade.
Vile nikana mtu. Sasa unataka tuingiliane viatu.
Ah, si ndio? Si ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Unajua mimi naongea na experience na kenye naona na niko na proof. Bro, huyu jamaa jana
Niko na video ingine hapa. Niko na video ingine hapa tumechukua Saimo. Saimo alikuwa amevaa, amepiga luku, ilikuwa Sunday. Amepiga luku, amepiga Vans hapo safi na skinny jeans. Sasa haikuwa skinny. Hiyo hadi tulikuwa tunasema ni pipe.
Wait. Huyu jamaa venye amekonda bado anavaa skinny jeans.
Na bado Saimo
Huyu ana skinny jeans.
Acheni hizo. Tafanya nitoke kwa hii podcast.
Ako na pipe ya maji.
Nikitoka hii podcast waja content itakumeisha.
Oh. Hiyo nilisema lazima nikuchukue vida. Hiyo tutapost.
Lakini hata
Si utakuwa sawa nayo?
acha niwaambie.
Nakumbuka ile tulikupostia socks.
Naye Mungu ni nani bro? Unajua sasa niko na viatu ngapi? Hadi shura ziko tu chini tu.
Naye Mungu ni nani? Shoe game. Nimeona amepost. Amepost shoe game. Amejipost sijui ulikuwa wapi kwa bridge ama?
Mambo yangu hiyo.
Oh, naona msichana.
Ai, mambo yangu.
Azi.
Ilikuwa msichana. Basi uko na hiyo video vizuri.
Ilikuwa msichana. Sikuona hiyo basi. Kuna ingine amecross miguu hivi ati shoe game, shoe game.
Alafu kuna msichana anatokea hapo mbele yake.
Umeona viatu zake?
Oh, bocha tu.
Umeona viatu za udem?
Yeah. Bro. Siku hizi uko na do.
Siku hizi Saimo, si umesikia amesema Mungu ni nani?
Lakini since mna date, kitu ingine naweza wa advice. Unaona ukidate? Learn hiyo, unaona hiyo kuenda out. As in usidate mtu, imagine umedate for 1 year hata mjai. Ati nyinyi mnapata, kama unasema example ya Muna, ati nyinyi mnapatana tu church, kama si church ni shughuli ya kazi.
Mjani. Yeah.
Kuna hizi zenye una create time unaenda nje, buy hata maua.
Hiyo nayo ni ukweli.
Buy hata maua, buy chocolate.
Na mgift.
Namsurprise.
By that amlete
Si kwa nyumba, unajua kuna ile tu
Si kwa nyumba.
rafiki, mlete hadi rafiki, hadi huko rafiki ya vibe.
ya nyumba tu. Hata na rafiki, asemi rafiki, kuna ile
As in huko pia unaweza mleta.
Huko pia unaweza mleta.
Ni poa, but
Kwanza hii edition hii yenye iko next, hii ni ya love,
Inaenda kuwa moto by the.
so mi na advice especially nyinyi, unajua nyinyi mja experience hizi
ni ya wase wanapendana.
We mjinga, unakaa ni
vitu.
Kiwe.
kama mzee.
Bro, ushaipeleka na out
Unaongea ni kama
Mara mingi bro.
wapi? Si kwa nyumba, semi kwa nyumba.
Mara mingi out imaanishi kwa nyumba, sawa.
Sisemi nje, like nje nje kumtoa nje.
Najua kenye unasema.
Wapi? Bro, ushaipeleka na wapi?
Nimepeleka na mara mingi bro.
Wapi?
Tumekuwa Two Rivers.
Ah.
Tumekuwa Garden City.
Sikiza uongo, uongo.
Ai bro. So unajua bani utembeangi na mimi.
Uongo. Uongo. Bro, kama we najua kitoto utafanya lazima utatupostia.
Asipostingi siku hizi, siku hizi sipostingi vitu. But that kama umenotice, sawa, nowadays I don't post things zenye nafanya. Kama umenotice, siku hizi sipostingi vitu zenye nafanya. Unajua mbona?
Sure.
Achana na hii nikiimba, hizi vitu za job ndawapostia tu.
Hiyo
Sawa. But nikiwa nje I don't post.
Kijana ni unaona sisi.
hadi vibes and rafiki hautapost.
Inalingana.
Bro, kwani umeachwa? Unajua tone ya huyu jamaa imechange.
Mbona imechange?
Ni nini? Kwani umepokea message?
As in inalingana tu.
Kiboko ni ile ile.
Hadi inalinga.
Inalingana.
Okay, yeah,
As in
Inalingana
inalingana ni sawa.
inalingana na sina dem.
na dem.
Situation tu.
Ama sasa umemachua.
Bas kitu kaa hiyo.
So macho ule utoto.
Tushakuwa na upostingi kila kitu.
Haupostingi kila kitu pia.
But ni poa.
Hata si mi hata relationship yangu si rahisi sana uone nimepost mtu wangu. So umekuwa ukiona status zangu.
Huyu nani anaongea? Huyu ndo anaongea. Wewe, wewe, wewe.
Ngoja wewe tulia, we mwenyewe uboy, hadi we mwenyewe ulikuwa unanilazimisha ni post mtu wangu.
Wewe.
Kweli ama uongo?
Nikwambie, na hii ni wacha sikiza, sikiza niwaambie. Saa zingine mnasikiza mzee akiongea, sawa?
Sawa mzee.
Hii ni experience, hii ni kitu yenye mimi nimeambiwa hadi na madem.
Gen X.
Hakuna kitu yenye ina moving dem akiona chali yake amempost. Unajua kumpost inamaanisha like are you afraid?
Hakuna cha yuko afraid.
As in you are proud.
Hakuna cha yuko afraid. As in you are proud.
Si ndio?
Si lazima upost mse.
Post dunia ijue.
Wacha nikwambie.
But si lazima upost.
Si lazima, but once in a while post.
Si ndio?
Unaweza kuwa unajiona wewe peke yako, acha sikudanganye.
Si mbona si ni once in a while.
But kama unafanya hivyo hiyo ni mbaya.
Ndo ni Kenya na try kuambia msee, si lazima upost msee, sawa? So muonyeshe hiyo love yenye instead ya kumuonyesha kwa social media nini, so umuonyeshe hiyo love sasa reality.
Muonyeshe sasa. Chenye ulikuwa unasema unamgift ama unampeleka out.
Out.
Si lazima.
Mi na insist na out.
Hata gift tu.
Hata
Achana gift.
As in
gift tu.
Out. Out. Unaona the moment utaanza kwenda out, kuna vitu zenye kuna conversation fulani mna vingi na yeye deep.
Yes. Yes.
inalingana ni out gani umpeleka msee. Unajua utapeleka msee, wacha nikwambie, utapeleka msee hapa KFC alafu
Outing.
Si KFC.
uniambie kuna conversation.
KFC kuna noise,
Si KFC zi.
Unaona?
so noisy. Mpeleke restaurant tu za huko tu.
Hata kwa restaurant hakuna vitu kama hizo atawahi kuambia. Hakuna. Mi by the way, sitakudanganya.
Unataka kupeleka wapi?
Tulia, tulia nikwambie.
Park.
Kwa park?
Picnic.
Kitu kama picnic, unacheki.
Aende achorwe, aende achorwe.
But ina make sense.
Wacha nikwambie kitu yenye hujui.
Ina make sense.
Unaona hiyo place ndo place yenyewe utajua character za mtu wako.
But picnic ina make sense because kwanza mko outdoor.
Utajua character ya mtu wako kwa sababu pale mko nyinyi wawili. Utaanza ku sijui maybe
Jui juu jai.
Sasa
ni mimi ndo nime experience peke yangu.
Ni hakuna.
mnaanza kukua free as in na and then mnaanza sasa kuongea like hizo conversations.
Unapata mmekuwa free tu, as in hata zile vitu zenye huko unafikiria anaweza fanya ndo unakutana. Oh, okay, kumbe unakonga hii design.
Yes.
Unaona? Kwa sababu mimi na Kenya najuanga ni mkipatana. Kama huyu mjinga niko sure manzi yake mara ya kwanza akipatana alikuwa ajifanya mtu mzuri, mtu mwambo, lakini wapi?
Simi ni mzuri. Simi ni mzuri. Hadi demu yangu anajua.
Demu
Uko dem yako sahi?
yake mgani? Huyu boy ako single anasema
Demu yangu anajua.
Unajua mimi
demu yake.
Mi kuna kitu
sielewangi situation ya Saimo. Sijaielewa. Saimo anaweza sema kuna dem, lakini wasichana wakikuja hapa podcast bado ni kama anawadai.
si hakuna dem mi nadai.
Apart from Malkia, kuna mwingine alikuja hapa.
Hadi amdanganya ati niko na hapa picha yako. Ati ndio ati anitumie zile vitu za kitambo ati niko na hapa picha yako.
Hadi Saimo ako zile za umuite tena podcast. Ule wa Devi.
Si, huo sijawahi. Huo dem hata sijawahi hata kuwa na feelings.
Okay. Sawa.
Sawa, but situation yako. Sasa sahii uko single ama?
Sahi. Sahi sina mtu.
Oh, ah. But kuna mtu unaona?
Watu wako.
Kuna mtu unaweza sema like unaanza ku set your eyes on.
Potential. Potential ako.
Ako.
Ako na huko huko huko. Asione ni kama yuko.
So waanze kufikiria ni nani.
Si wazi. Ati wazi.
Juu ni wengi, si umesema watu wako.
Ni moja. Ni moja. Ni moja.
Ni mmoja. Ai, sawa, mi naweza taka kumuona.
Hautamuona wewe. Lakini sasa ile ya sasa hivi vitu zangu ni chini ya wapo.
Chini ya maji. Ushasikia?
Na wewe ndo unasema tu post.
Ukiexpose ni kama watu wanakuroga.
Na wewe bado ndo unasema tu post madem.
Ukiexpose hata ukaangi naye wiki 2.
Upost kama ukiwa na yeye.
Wewe ndo ukiexpose unapatanga hata ukaangi na demu wiki 2. Mshaanza kukosana kosana. But si vibaya kupost, si vibaya kupost,
Lakini una post.
Si vibaya.
but usizoee.
Lakini mimi ndawapostia viatu, makucha.
Na makamera.
Hata hizo ndo vitu ndaanza kufanya wala.
Kuna by the Simon unajua kuna brand.
K1.
Napiga picha safi safi.
Siku hizi naona na brand
Nawaosha kama demu wako hawezi naweza muosha.
Sio ungeosha wako kwanza.
inaanza kugrow sasa. Kuna ingine alichukua
Naweza muosha. Lakini wacha nikwambie ile mali na ile nani, ule demu nani mrembo.
gani hiyo?
Gani hiyo?
Sikudanganya huyo demu.
Gani?
Wacha ni oh.
Potential wangu. Huwezi muona. Sijampost muone.
Mimi ninafikiria maybe kuna msa alipiga picha hapa church.
Si potential, kwani humjui potential wake?
Sijui.
Ushaikuwa na dem mrembo, yani ukiangalia ai wajaifika hapo.
But mimi nasemanga hivi, usiwahi kubali ex wako akue demu yako akue, ex wako akue mrembo kuliko demu yako. Usiwahi kubali.
Hiyo ni kweli.
Ule nao ni mrembo. Wow.
Ni mwenye ulipiganga huku hapa K1 shots.
Sio huko.
Oh, juu nilikuwa nataka kukuonyesha dem fulani.
Okay.
Sijui kama wewe ndo ulipiga hii picha.
Hata huyo hawezi. Huyo alikuwa tu ananibamba.
Ona Muna. Ona Muna.
Huyo alikuwa tu ananibamba venye tu unajua ukiwa photographer kuna zile moments unatafutanga pia wasichana warembo nini. Ako sawa.
But wewe ndo ulipiga hii shot.
Ako sawa Huyo dem ako sawa ni mrembo but si mfeel.
Wewe ndo ulipiga hiyo shot.
You don't feel. Hey, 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 sawa.
Okay. Simon ni sawa, tumeinua mikono hapo. Anyway, tuko hapo kwa potential. Potential yako ni mgani?
Ule naye.
Si potential ni ule mwenye amekuonyesha kwa rafiki, vibes and rafiki.
Tunataka tu
Si huyo.
ni huyo.
Ni huyo kwenda huko.
Si huyo.
Huyo.
Unaona ile post nilipost viatu? Huyo kuna dem mwenye anakuja anaingia. Huyo umuone tu viatu kwanza.
Hey.
Tunaenda polepole tukipanda.
Usema unataka kwanza the Simon.
Lakini saa mbona una post viatu? The Simons.
Ule dem nani mrembo?
The Simons.
At big announcement.
Big announcement 6 saa 6.
The Simons.
But hebu niulize, mbona nowadays unapata msee ati wameshaanza kudate alafu wameingia kwa relation, washaingia TikTok.
Bedha nimenotice sahi kuna pages mingi, kuna pages mingi wasome fungua sijui kama ni Simon and
Hiyo kitu ina bore. Ati the Emmanuels.
Simon and Agnes.
Siku hizi ni the.
Achana, kuna hiyo the unajua mi zile TikTok channel na patanga, lakini mingi mingi pia wazungu like they do content together. Kama ni
Sasa juu mimi niko na mtu so tuingie YouTube.
ati mnafungua channel YouTube ama TikTok kama mnaweza, okay ni
Mi hiyo ni ujinga, siko ubaya.
But
sawa.
It makes sense.
wacha nikwambie ni ile ni kama venye unakumbukanga nini kianzanga inaitwaje YouTube.
It makes sense lakini.
Kuna wasa walikamigwa watu wakaanza kuona. Unajua sisi ni macopycats. Sasa venye siku hizi venye unapata for example ni kama the Mzizas family, si mnawajua? Wenye walikuja wakablow. So wakaona hai pia mnaweza kuwa couples ati mbeba amefika unamrecord akiingia. So sisi tuna we are copycats. Nafanya juu nani alifanya
And then inakuja inakuwa competition, like what's the most content nini followers, yeah.
followers nini.
Okay, mi sijui, okay, it's content still. Unajua wasa wanafanya content kunje.
Ni content but hii ni it's a free nation. Wacha watu wafanye kenye weka kama ikubambi ni sawa, kama inakubamba pia si ni sawa.
Yeah, iko. Yeah, kama ikubambi kwa sababu.
Hebu niulize, unaweza date manzi mwenye una career moja naye?
We na hiyo swali yako uulize hiyo maswali mara mi
Swali umetuuliza juu mara ngapi?
Naulize tena tu.
siwezi.
Mnafanya career moja?
I cannot.
Hata mi siwezi. Lakini kufanya
As in mwenye mnafanya podcast hapa, unafanya podcast na wewe huwezi.
Hiyo ni career. Hiyo naweza.
Si kuna mtu mwenye amechukua podcast ka career, bro.
Lakini nyinyi mna relate.
Mi naweza. Basi mi nitaweka hivi, ita depend ni which.
Lakini nyinyi mnaweza relate. Nyinyi mnaweza relate.
Saimo kama
Birds of the same feathers. Hey, what is that? Umeona hizo greens? By the nature ni mzuri. What a nature. Umeona hiyo nature? Alafu jamaa anasema wa relationship. Hey, YG.
I wonder.
Kuna mtu alisema tulia kwanza, have fun.
But walisema ukiingia kwa relationship, we.
Lakini Saimo na
Ukiingia kwa relationship, tafuta mse mwenye mnaweza vibe by the. Na tafute best yako.
Date your best friend.
Mse mwenye anaweza kuwa best friend yako. Nacheki.
Sasa nilikuwa ninasema tukianza, like sisi mimi mwenye
Mwenye una date.
Siamini ati Manu ana date. Manu una date. Manu walai una date, walai ukweli kweli ya Mungu una date.
Tiasha sema, sema mara ngapi?
sasa
Wewe kwenda, wewe ni sijasema Alan.
Okay.
Nimesema una date.
nilisema huko nje.
Niambie tu confirm.
Si nilisema?
Mna date? Hey! Mashallah. Woi, Mungu amejibu maombi. You know, prayer answered. Na ile ingine ya last time ili take time.
Gani hiyo?
Ile ya pale chini, pale kwa manguo. Ai!
Wewe, acha.
Hiyo nilikuwa nadhani
Kwa dirisha.
Oh.
Kwa dirisha ile hata
sio nilidhani hata Muna pia.
Watu wengi walikuanga hiyo idhaa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa shida.
Hadi huyu mwenye anasema pia alikuanga hapo.
kuna issue.
Kuna issue. Imefanya ndio tumeuliza kuna issue.
Su change. Ingia toto change.
Change. Oh.
Italeta tu.
Change, change, change.
Make sure iko sawa.
Ni hiyo yako. Chukua hizo betri.
So wakichukua betri na desha kuambia wasee kuhusu hii story ya Vibe and Rafiki itakuwa ina happen date 10, sawa? Pale Ruiru, na itakuwa amazing by the tunaenda kwa cheki buda tutakupiga aga.
Utaweka poster, utaweka poster hapo.
Tutawekea tu poster hapo, but wacha ni explainie.
Haitakuwa kamera, sauti yako ndio itakuwa inasikika.
Sawa. So Vibe and Rafiki itakuwa ina happen pale date 10, date 10 May. Hii ni season 2. But the season 1 ilikuwa crazy. Sawa. Ilikuwa amazing. Unacheki. So kama uko pale una feel unaweza come. Hapa tunaenda kujibamba, unacheki. Zile mchezo zenye tulikuwa tunacheza pale childhood, ndo ni childhood. Ni childhood. Zile mchezo tulikuwa tunacheza tukiwa watu ndo game tunaenda kucheza, tunaenda kujibamba, tuko na DJ pale.
Na kuna DJ.
Lonza atakuwa ana kuchu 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 wakishikana hapo na Manu wanatuchezea kaa hao. Alafu hapo CDMC, so unajua yeah, so alafu nadesha kuambia kwa alafu ticket, tuko na ticket by the way, tutakuwa na tuko na ticket. Ticket ina go ni thao tu peke yake. Imagine thao peke yake, sawa, kwa kila msee. Hebu wacha ni confirm. Ticket ni thao peke yake, na hiyo thao itakuwa na kusimamia vitu mob sana. Unaona? So make sure date siku, by the way usipitwe walai.
Location.
Yeah, location si nishawaambia ni Ruiru.
Saa ngapi?
Hiyo ground inaitwaje? Angalia kwa simu yako. So hiyo tiko yako itakuwa na cover hizi vitu. Kutakuwa na food. Waluya we. So tutakuwa na food pale. Uko sawa? Sawa. Tutakuwa na food. Sawa. Tutakula, lazima tukule. Si ndio? Alafu tutakuwa pia na ma snacks hivi, unacheki? Snacks itakuwa ile, unajua tulikuwa tumeprefer, tulikuwa tunapiga hesabu tupige snacks ikuwe Indomie hivi. Unaona? Kitu kama Indomie tu wasiwa kuleka snacks. Si ndio Saimo? Tutakuwa tununua starter, unaona?
Starter, starter.
Alafu ndo tukule, ndo chakula ikam sasa vizuri. Hiyo place inaitwaje hebu ambie?
Mi kwanza nataka entertainment.
Inaitwa entertainment itakuwa.
Entertainment lazima tukuwe na loans pale.
DJ atuchezee madoba. Sasa watu kama sisi tuko single.
Mtachezwa gospel.
But kuna ma singles, kama uko singles tupatane huko.
Kwa kila msee mwenye ako single kuna zile ngoma single single mtachezewa.
Tupige sherehe. Hii ni sherehe, sherehe kwa Kristo.
So worry no more. Hii ni sherehe
Sherehe kwa Christ.
Sherehe ndani ya Christ.
ndani ya Christ, yeah.
Ndani ya nice. Sherehe ndani ya Christ.
Na location inaitwa Githegi Bay.
Githegi Bay. Tutakuwa pale.
Iko huko Ruiru and it's such a wonderful place. Iko na hadi base ya maji.
Umeona venye maji bro, sijui kama umeona. As in kuna kama juu buda.
And then iko na place ya, I think there's somewhere kuna balcony.
Yeah.
So it's kutakuwa na good views.
View bro, view tu. Hey, hata bila, hata unaweza enda tu pige picha na urudi home. Si lazima ufanye kitu yoyote.
Yeah. Piga tu picha.
View ne ni tamu, si uongo.
It's very wonderful.
By the way, hiyo inakaa poa sana hivyo.
Umeona?
Inakaa fiti.
Tutakuwa tunaiweka hapa mnaiona venye inakaa.
We have the event of naona venye inakaa fiti sana.
Yeah. Yeah.
So tutakuwa tunaweka the photos of the venue. Itakuwa amazing sana. So guys, get your tickets.
Tupatane huko ukitaka kujua.
Alafu tutakuwa by that tutafanya podcast hiyo base.
Yeah.
So
Sisi tumeenda kujibamba bro sasa.
si pia tunafanya podcast na wasee kwa ground tu watu waambie mnafeelaje the vibe.
Si
Nacheki.
mi naenda kutafuta rafiki.
Alafu tutakuwa na game na entertainment, networking. As in pale ni stranger as in wase wenye unaenda kumeet wase wenyewe au wajui.
Sasa kama wewe uko na mtu,
Eh?
So unaenda na mtu wako.
Si unaenda na msee wako?
utaenda na mtu wako.
Mbona nisiende naye?
Kwa hivyo kama mnataka kuona mtu wa huyu jamaa, pull up.
Isa hivyo.
Exclusive.
Pull up.
Hey.
Pia kama unaendesha kwa na mtu wa Manu lazima akue
Manu utaenda na mtu wako.
Si atakuwa
pale. Sijui wote tufanye podcast wawili wawili.
Lakini wacheni waambie hivyo lakini ni sawa. Kutakuwa na couple editions.
Tufanye
Couple editions.
si ni couple edition, si couple wako pale pia.
Sasa tunatafuta tu games zenyu tu za macouples.
Wewe mjinga, enda kuchapa.
Macouples waende wakae huko na masingle, wakae huko tu vibe na marafiki.
Unacheki. So imagine pale unaenda kumeet msee mwenye hujai meet, unaona?
Mse wa Manu na mse wa
Utapata
Saimo, Saimo su ni sawa.
utanyamaza. Utapata kama last ile season ya kwanza, season 1 tulipata pale kuna masio, unacheki?
Hey. Yeah, kwa hiyo ni ya season 1.
Kuna wase tofauti tofauti, unacheki?
Kuna yeah.
Apart from networking bado unaenda bado unajimarket wewe mwenyewe, unafanya nini, una market, unacheki?
Kujua nini? Yes.
Ya na kujibamba hiyo ni lazima. Sherehe tunapiga venye inafaa.
Yeah.
Unaona? DJ tuko nao. Hadi musician wako pale.
By kuna musician wana
In fact hadi mimi ni musician.
but kuna musician wana play live music very good.
Yeah. Kama mliona nikiimba last time.
Uliimba na unajua funny thing, uliambiwa you have a good voice. Ni venye sasa wewe nika unajishuku ama hauna confidence.
Tafanya nianze kuimba.
So hata hiyo yenye ulifanya on Tuesday, kama mwenyewe juu I think ulikuwa unafanya live edition ya ngoma fulani ya Oliver Music, and Oliver Music even reacted.
Ndaanza kuimba sasa. Ilikuwa amazing. Ilikuwa
Akaipost akasema, "Hey, Munadi hii
lakini ulikuwa na Bluetooth.
wewe wacha, wewe unachomanga. Kila kitu lazima uharibu tu.
Saimo vitu zingine."
Si ulikuwa na Bluetooth?
As in kila kitu
Si ulikuwa na Bluetooth.
Of course, kwani si ni sawa?
lazima uharibu tu.
Ni sawa hata akitumia Bluetooth.
As in wewe kila kitu lazima tu uharibu.
Ni sawa akitumia Bluetooth. Kwani hao ma musicians wakiperform live music si
Live wanatumianga.
Wanakuwa wameshika kwa kichwa.
wanavaanga hizo ma Hapana.
Wameshika wewe, kwani unaonga hapo ukiwasaidia kushika?
Wanakuanga wamevaa.
Lakini si nilikurecord. Si kwa nini hawajanipea credit?
Credit gani?
Kwani
Msema
Ni
credit uendeanga msako nyuma ya
alinirecord.
wewe ndo ulinirecord.
kamera ama?
Emmanuel ndo alinirecord.
Si hiyo yake alipesa mwisho mwisho.
Wewe yako yenye ulinirecord sauti yako ilikuwa mbaya.
Lakini hiyo ilikuwa kali.
Sasa mbona nakwambia ilikuwa mbaya lakini unasema ilikuwa kali.
Lakini next time good job.
Next time ndaimba ngoma ya kazini yangu David Wanda.
Actually, si next. Si this year ulisema unatoa wimbo?
Yeah, natoa wimbo by the tunatoa wimbo na Solomon wa Jesus.
Unatoa which month? Saimo. Oh, okay.
Yeah. It's loading.
Amazing.
Stay tuned.
Stay tuned.
Stay tuned hapo. Itakuwa amazing hapo. So na pia kama wewe ni msanii unataka kunishirikisha kwa nyimbo zako,
Kwa ngo.
unatutumia tu message hapa, unaona? Yeah.
Sawa.
By the way, tumeambiwa wase, the funny thing ni tumeambiwa wase kuhusu rafiki, alafu tujaambia venye wanaweza nunua ticket.
Actually we were coming to that.
Si
Ndo nilikuwa ninataka
details.
Yeah, poster tutawekea.
kuambia details ziko hapo kwa poster tu.
Yeah.
Hiyo poster ina display kwa screen sahi. Kuna details za kulipa na paybill. Yeah. No, actually it's yeah, paybill number and account number. So iko tu hapo bottom right, utakuwa unaweza ku and pay Unaweza lipa, nilikuwa nasikia pia unaweza lipa mdogo mdogo before the nini.
Yeah. Yeah. Hii ndo kitu amazing na event, sawa? Hii unaweza lipa mdogo mdogo, sawa? Kwa mtu kama Macharia huko, mtu kama Saimo.
Mimi nishalipa.
Ushalipa. Si so, sisemi tunajua umelipa soso.
Copy confirmation message.
Sijalipa soso. Hii event, unajua sisi ndio event organizers.
So kwa wale wasenyo wote wako pale event, unaweza amua juu event ni lini?
10.
10th May.
Kuanzia leo.
Saa 5.
Saa 5.
Wacheni tu wawapige tu hesabu. From now to 10th May, hizo ni siku ngapi?
Ni wiki, acha niangalie.
Kana wiki 3 hivi.
Kama wiki 3 hivi, yeah.
Acha tu confirm.
3 weeks.
Ni 3 weeks. Hawezi kuamini, sijui mbona.
Lazima
Upi sana.
Acha ni confirm.
uconfirm kitu Saimo anasema huwezi nini.
3 weeks.
Yeah, it's 3 weeks actually.
Yeah. Ni 3 weeks. 3 weeks hizo ni siku ngapi? 21 days. Sijakosea, si ndio?
Ai, kijana, yani leo
Sijakosea?
Actually, ni 3 weeks. Yeah.
hiyo na umegezi.
Hiyo ni 21 days, sawa?
Sio?
21 divide by 1,000.
Eh.
Ai, we. 1,000
Hey, pia to stop hii kitu.
divide by 21.
We. Yaani unaangusha na ukana calculator.
Imagine ukilipa 50 bob kuanzia leo, sawa? Kuanzia today, sawa? Ukilipa 50 bob, by the time tunafika hiyo day, imagine utakuwa already umesha.
Mdogo mdogo. Ushalipa.
Na imagine watu 60. Unafanya nini? Na the funny thing, unajua 30 washaenda. Ticket 30 zishaenda.
Yeah.
So cheza ka wewe. Book pale.
Yeah.
Yeah.
Twende tujibambe. As in itakuwa amazing.
Itakuwa amazing, tutajibamba sana na we're looking forward to that day.
Unaona? Yeah.
So back to our topic.
Wasichana.
Lazima tu tuongelee wasichana.
Lakini sound weird.
Kwani tuongelee wanaume?
Ulikuwa umeuliza swali Muna kama unaweza date msee mwenye mnafanya. Sasa ushaingia TikTok.
Sijaingia TikTok. Ndio mimi.
Ni mapenzi, mapenzi.
Mapenzi.
Ukijana kutoka apate mtu.
Nilikuwa nasikia.
Ulikuwa umeuliza
Nilikuwa nimeuliza?
ulikuwa umeuliza kama unaweza date msee.
Na mjanijibu.
Si mimi nimekuambia ina depend na hiyo career.
Na
Kama ni career ina involve maybe mnafanya content ama media, na hiyo media ndo inawaingizia nini do.
do.
Juu sasa si tulienda kwa hiyo story ya like couples ama wase wenye wana date kufungua accounts. If that social media inawaletea income kwa hiyo channel, then sio that's a situation whereby mnafanya career the same na you are earning through that nini, that work yenye mnafanya, because content creations ni kazi, you are earning from that nini. But now ukikuja sasa kwa hizi like office jobs, white collar jobs, hapo sasa ndo inaweza kuwa I don't think mnaweza work pamoja. Ita kuna venye tu
Zita collide.
Mta clash tu.
ita collide tu.
Saimo.
Mimi But it depends.
Huwezi.
It depends. Tuseme before kuna ile before meet mlikuwa separate, but hizi hustle tu za town zikawapatanisha mahali pamoja. Unajua huwezi break up relationship because of career and everything. But hizo vitu, but for me same institution ile kukatia dem.
Yeah.
Ah, hiyo hapana, hiyo ni red flag.
Hiyo yenye mnafanya like in the same organization.
Ah, hiyo mi nikijua venye mi najijua, hatutaanza kufuriana tu.
Hiyo.
Ataona mi ni kama na cheat na si cheat.
Na sasa for example TV station.
TV station ati yeye ni saka, mi niko pale nyuma ya kamera. Anaona venye ana vibe na wanaume wengine, unajua pia utaanza kufeel jealous, you know?
Yeah.
So mi
Mato anacheka tu.
siwezi. Hayo kusema ukweli.
Itakuwa hard.
Juu pia mi nataka ni miss, unaona?
Itakuwa hard.
Imagine mmekuwa na mtu kwa nyumba, mmekuwa kwa same bus mkienda job mnashinda pamoja tena hata mtaanza kubokeana
Yeah, kuna elements. Mtabo ni kama yeah, itabo.
ina bore. Unamwona kila saa hadi ina bore. Relationship itakosa ladha.
Yeah.
Ladha ya relationship ni kumisiana. Hey, umemiss.
That's what naambia, hata kwa relationship unakaaga hivi, hata usi text dem yako, kaa tu hivi. Mpatie tu call moja ile abruptly. Cha. Lakini ile hi hi how are you? Mmechat the whole morning, the whole afternoon, the whole night.
Yeah, hiyo hailetangi.
Itabo. So
Itakaa ni kama like you guys don't have something you are doing.
hamna kazi, good, hamna kazi.
Hamna kazi. Like mnaongea asubuhi. Kwani inamaanisha ukiwa job pia, kwani unamwongelesha pia ukiwa job? Haufanyi job yako.
Ndio ile yenyewe.
As in kuna
Sasa unapiga scenario yenyewe, you are dating the same person. Mna work pamoja. So lazima uendange kumcheck.
Yeah. Bas.
Unashinda shida kwa ofisi yao.
Utakuwa na insecurities pia because pia ile office yenye yako kuna wanaume pia.
Ndio hiyo. Na afu mi naonanga hautakuwa free. Juu utakuwa, ai, kuna vitu zenye siwezi fanya, nani ananiangalia.
Yes.
Hautakuwa free kujiexpress and everything. So
Hata wewe mwenyewe kuinteract na let's say other colleagues itakuwa very hard.
na colleagues itakuwa, especially opposite sex.
Itakuwa hard because mkienda home,
But pia inalingana, I think inalingana na venye nyinyi mwenyewe mmejiweka tu.
hata kama kuna venye tu,
Hey.
Inalingana na venye nyinyi wenyewe mmejiweka kwa sababu
Hapana. Kuna point. Hakuna hiyo huwezi explain.
hiyo hata sijui huwezi sema ati venye mmejiweka because mtaingia in this organization, huu unafanya maybe department fulani na yako in a different department, so itakuwa inafika point unataka kujua maybe akona nani because kutakuwa na hiyo
Hawezi. Hakuna. Akana nani? Sasa anafanya nini? Tuseme una date dem mwenye anafanya kazi TX.
Na kwanza the fact that mko in the same building now, itakuwa sasa utakuwa every time unaenda kucheck up on her. Unajua sasa hauko mbali, hauko in a different career, mko in the same building, same organization. So ile time, let's say unapata free time, you just go and check up on her. Sa hadi itakuwa hard kuinteract na other colleagues, like kufanya hata kazi normally.
Hautakuwa free.
Yeah, you won't be free. So I don't think ita, sidhani hiyo hadi ati iko na hiyo point ati sijui venye umejiweka.
Juu. Hiyo. Hiyo I think itafika hata point ile like itakuwa ina threaten your career.
Yeah.
Because atakaa chini ni wewe all the time but focus na kazi, una focus.
Kazi yako.
Mimi mnaongeanga tu. Itafika mahali akwambie bro, wewe chagua kazi ama mapenzi.
Yeah.
Juu between two, hiyo kazi na mapenzi hizo enda pamoja, they cannot. Uchague kitu moja. Huwezi labda tumefocus na kazi na demu yako ako huko, utakuwa, sasa anaongea na nani? Sasa anaongea na David.
Eh. Hey, we.
Hautakuwa free. So the best thing mimi na prefer mkuwe like the same way nyinyi students.
Yeah. Unaona hizi career hizi zenye ati mko in an organizations, hiyo kuna venye tu it won't work.
Hizo hapana, hizo.
But unaona hizi zingine, let's say, okay, nita exclude ya, unaona hizi zenye mnafanya content,
Hiyo iko sawa, hiyo tuseme ile yenye mna meet once.
iko sawa. But hiyo once you do content.
Lakini imagine daily Monday to Monday. Sasa mtamisiana
Yeah.
time gani? Monday to Monday ati yo.
Juu tena mnapatana kazi, haya, hamna time ya ku interact with each other. Let's say nyinyi issues zenyu kama couple, kila time mkiwa kwa organization inakwanga tu mambo ya kazi, mambo ya kazi, mambo ya kazi, so itakuwa hard.
ndio kenye nimesema inalingana tu, italingana tu na venye nyinyi wenyewe mnajichukulia. Ukishajua, unaona ukishakuwa mse mature, nyote ukishapata mse mature, ndio maana tulisema apart tu from dating, tafuta beshte yako. Sawa? Msee mwenye mnajua kama mko job, mko job. Sawa? Kama ni kwenda sherehe, sawa? Tumeenda sherehe, tumekuwa sherehe, sawa? Na okay, like venye tunasema tumekuwa na mtu wangu Vibes and Rafiki ya kwanza, sawa?
Job.
Tulikuwa na yeye, sawa? Yeye alikuwa anapiga vitu zake huko, mimi napiga vitu zangu huko.
Oh yeah.
Unacheki?
So unasema maturity.
As in maturity tu. As in ukishajua hapa ni hivi, sawa?
Ah. Then your maturity inafaa kuwa very important because hiyo ni kitu yenye it won't happen with everyone if they are working in the same organization.
Yeah, it can, unajua whatever works for you kwangu maybe ni different.
Then
Unacheki, ni kama tuseme mimi na mtu wangu tuko hapa podcast, si ndio? Unaona tukishafika hapa tuko job.
Good kazi, yeah, I understand.
I know, but kuna time feelings. Bro, wewe unacheza na feelings we.
No, nimekwambia tukishakuwa hapa.
But mi nakwambia inakuanga hard.
Hizo feelings hizo,
Hakuna kitu ati feelings utaweka huko nje.
Hiyo kuanga hard by the way. Like ukae na msee wako kwa same podcast ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Hiyo hadi naweza kuambia sasa.
Wacha kujidanganya, wewe unajidanganya wewe.
Hiyo hadi mi naweza kuambia.
Hadi wewe unajua you are telling a lie. That's a lie, bro. Ati umekaa na mtu wako podcast hapo
Ati mnakuwa serious ati zi hamwezi kuwa serious.
ati
Kuna times mtakuwa mna
unataka kumwambia ati babe, babe, tucheze chini.
Unajua mnaniambia hivi juu mi nime experience. Sawa.
Sawa.
Tunafanya podcast na as in tuko, as in ukishakuwa, tuseme aje, ukishakuwa ile design yenyewe mshajua tukifika hapa ni job.
Ukishakuwa
Sawa, wacha ikuwe hivyo.
Hiyo nayo na respect.
Unacheki ile time yenye as in, kitu ya kwanza ukishaelewa job, mi niko job, sawa, una respect job yako, sawa.
Hiyo nayo na respect.
Kuna vitu zingine utaifanya.
Lakini venye sema kuna feelings.
Feelings ziko, sawa, feelings sikatai ziko, unacheki
Yeah, so ni kitu inafaa iplay na it has to play the maturity and the mentality.
feelings ziko, but feelings ziko zinakuanga, sawa, but ikishafika place ingine, as in kufikiria kuwa due mtu mkubwa tu.
But kenye mi nasema, venye tu nimesema, whatever works for you, maybe kwangu mimi yenyewe kwangu mi, yeah, mi kwangu yenyewe kusema ukweli,
Yeah, people are different pia. Hata mi can't, hata mi.
ai, mimi hapana. Mimi ati tuseme ati babe tukiingia hapa tu, ati sisi sasa tuna act.
Because hiyo inamaanisha ni kama mna, okay, hiyo ni kazi.
Mkana mna ati unavaa mask. Sasa hizi sura zingine. Sasa sikuiti babe. Utasahau siku moja, utasahau uite babe.
Utasahau siku moja.
Kumuita, unacheki kumuita hiyo si issue, hiyo si issue.
Umuite kwa podcast babe.
Unacheki
Utamuita.
as in ukishafika hapa ni sawa ukimuita, sawa, but at the end of the day ukishafika
Utajisahau.
Behavior.
hapa, behave yourself, sawa.
Kuna venye mta behave.
Kati ya vitu, kuna vitu zenye mnaweza fanya mkiwa pamoja, but saa hii mko job.
But sasa mimi unaona sasa hizo restriction, hizo limitation ndo mi sitaki.
Yes, yeah.
Mi na prefer we kuwa huko nje. Mi nikiwa hapa niko kwa acha nikuwe free.
So inamaanisha wewe
Of course najua boundaries zangu, kuna boundaries na limitation.
unaweza fanya podcast na dem yako.
Na dem yangu inalingana topic pia tunaongelea.
Yeah.
Kama ni topic ya relationship hapana hiyo. Juu kuna vitu zingine siwezi open up juu hapo hapo.
We na bedhe
Mbona usi open up?
tulisema tutaleta madem zetu.
Hiyo podcast wajaona, sijui huyu jamaa. Wajaiona. Wajaiona, but we are working on it, inakuja, inakaa.
Hiyo hajaiona, eh. Mi naweza taka kuona Wasaimo.
Hadi mimi nimetamani.
Dem yangu. Dem yangu utamuona. Hata ni kama unamuonanga ni venye huwezi jua. But back to the topic, people are different.
Yeah, people are different, true.
Nimesema maybe namuonanga ni venye siwezi jua ni yeye.
People are different. But people are different.
Okay.
Unajua Kenya na, but for me, mi na prefer mambo ya relationship.
Ilikuwanga juzi niliko,
Ikuwe ni kama ile yenye yako huko huko huko. Maybe mnakutananga kwa vibes and rafiki, hapo ndo mahali mnaweza ma friends kama nyinyi marafiki zangu mnaweza meet naye.
And then mna
Lakini una imagine
Kila time.
kila time pia mimi ngori.
Yeah.
unajua kuna time utaoa huyo dem.
Najua nikimuoa pia yeye akue like akana life yake own, he has her own life, mi nikana life yangu.
Marriage, unajua now marriage is commitment. You'll be there for each other. Like
But si 24 hours at
Z.
Bro, kuna time itafika ni 24 hours.
Kuna time itafika itakuwa like, acha nikupe situation whereby now bibi yako akuwe sasa mjamzito.
pregnant.
So inamaanisha like you'll be committed for her.
Yeah, hiyo najua like
Aya, hata kama anaenda job, utataka kumpigia. Of course siku haitaisha kama hujamcall.
lazima hata dem yako ni makosa sana siku imeshaka hujampigia.
Yeah. Tunaona. So inaanza tu hivyo. So it's just commitment. Committing yourself to each other.
Unajua sasa sisi tunaongelea ile point ya career wise. Na afu ile
Hata career wise, hiyo careers.
even friends, imagine na dem yako unatembeanga naye kwa mabeste wako nini, as in mnashinda pamoja and everything.
Yeah, by that okay, hiyo sikubaliani. Kutemi kwa mabeshte zangu.
Ile yenye hadi ukienda base, wewe ukikuja kwangu unakuja na dem yako. Hadi
Unajua inaweza mfanya hadi ana feel Out of place ama
But kuna wale mademu insist, babe, mi uniache kwa nyumba tuende na wewe.
Okay, ni sawa, ni sawa. Inalingana tunaenda wapi. Unaona kwa tuseme kwako, mimi naweza kuja na demu yangu, sawa.
Ah, si poa hapa.
Tulia nikwambie, tulia nikwambie, sawa.
Okay.
Kwa Manu same. But kuna place siwezi enda na kuna kwa wale mabesti wenye siwezi enda na yeye.
Of course.
Cheki.
But mi na
Kwa sababu first of all maybe anakujua, maybe anakujua. Unaona? So hiyo unaona?
Atakuwa Yeah.
Mtakuwa free. Oh,
But ile yenye ati naenda naye kwa Macharia, mnaenda kuongea nini na Macharia?
But
Hivyo ndo.
Yeah.
kuna kuwaga na wale made, sijui kama ushaidate wale mademu wenyewe. Dem tu anataka tu anataka tu mfuatane tu kila mahali.
Unataka kujua mali huko?
Umedate mara ngapi? Ushaidate huyo dem?
Eh?
Ushaikuwa na huyo dem?
Mimi nishaikuwa naye.
Umedate mara ngapi?
Ule dem tu anataka tu muende. Unajua kuna ile point yenye pia unataka wewe, nataka tuonge tukiwa maboys, tukiwa boys.
Hadi ukienda job anaenda na anataka kukuja naye.
Dem asikue, dem asikue.
Oh, yeah.
Lakini sasa ule dem anataka tu mfuatane.
Anataka. Ana insist.
Anataka mfuatane kila
Hiyo naye haiwezi.
Ah, hiyo haiwezi pia.
mahali.
Hiyo naye haiwezi.
Kwani hana kazi?
Sasa kazi yake ni wewe sasa.
Change bus career.
Bas, bas.
Juu ukimwacha kejani anasema unaenda wapi? Akasema kana so many insecurities.
Anaanza kusikia insecure ati unaweza kuwa unaenda maybe kwa ex.
Oh, unaenda kwa ex.
Wewe sikia tu insecure.
Ati babe, mimi naenda tu kuangalia hapa kwa kina Muna nikuje. Hapo kuna madem.
Guy. Ai.
But mademu wengine pia wanafaa wakae chini wafikirie vitu zingine.
Kuna hadi zile na by the way, unaweza date dem mwenye ana party.
Itakuwa ngumu kwangu, sitaki kudanganya.
Hiyo ni ngumu. Mi kwanza from where I come from.
Si party, si hadi vibes za rafiki si ni party.
Okay, huja specify party gani.
Nimesema, mjauliza, mungeuliza ningewa.
Aya, party gani basi?
Any party tu.
Mi inalingana.
Seme wewe ni introvert na dem yako anaongea sana.
Inalingana.
Ni mse, good example. Dem yako akana mabeste wengi maboy kuliko madem. Unaweza
Iko sawa bado. Mi
yeah, akana mamorio wengi.
sina issue. Sina issue nayo.
Unatembea naye anapiga tu hug, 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 hug.
Sikia. Sikia.
Hiyo ni red flag.
Basi siwezi tembea na wewe. Kuna kitu tulia.
Hata kwambia babe, mi ni extrovert.
Tulia nikwambie, kuna kitu yenye Malikia ashai kujanga hapa akasema. Sawa? Alisemanga yeye akitembea na mtu wake, anatreating mtu wake kama king. Unacheki? Hata kama unamjua, na umgote akiwa na mtu wake, atakugotea, atakulenga.
Yes. Inafaa hivyo.
Unacheki? Ile yenye wewe ni boy una na mtu wake unamgotea, hata kugotea.
Wewe mtu wako anaweza fanya hivyo.
Sijui, but mimi naweza fanya hivyo.
Wewe unaweza fanya hivyo.
Yeah. Juu hata sahii, wacha nikwambie, mimi nasemanga mimi nikishatembea na mtu wangu ni hivyo.
Jua una
Hata uko ndaku we rada fiti na niendelee. Hivyo.
Hata handshake.
Handshake kaa huko.
hug.
Hug. Ah, yewe hug zi.
Hata na dem mwingine hata siwezi simama. Ati namuweka ati niongojea pale na hiyo ni ujinga, siwezi.
Ati nina ati acha niongee na udem kidogo ningo.
Siwezi.
Hiyo ni red flag.
Nikiwa peke yangu ni sawa, but nikiwa na yeye namtreat venye, as in mimi namtreat venye, mimi namtreat venye mimi nataka anitreat.
Kuna lazima umpe attention. Yeah.
Hapo nimekupata.
Unaona?
So hapo ni ukweli.
So kuna vitu zingine haziwezi.
Yeah, true. Hiyo ni kweli. Aya, sasa tukimalizia, last words. Last words.
Last word ni kila mtu akuja na mtu wake hapa.
Kila mtu akuja na mtu wake.
Sasa hivi mnajisikia jumka na watu, si ndio?
Si hata uko na mtu.
Wewe uko na watu kwanza.
Mnajisikia? Mnajisikia jumka na watu sasa, mko na ma babies. Hata ma viewers kuna acha niwache. Nichome sichome?
Choma.
Choma. Choma.
Nichome sichome?
Choma.
Choma.
Ma viewers wanawajua. Wanajua.
Wanajua nini?
Wanajua watu.
Si ongea vizuri, mbona unaogopa hadi ku?
Ati ma viewers commentini hapo chini. I'm very sure mmeona watu hawa wase.
Hapana.
Their faces are very familiar.
Kwa hii podcast.
Kila mahali.
Sawa.
Lakini mmeamua ni acha niwache. Kai nitachoma sana.
Wewe shida unajua, utachoma,
Press hapo. Nitachoma. Awe nichome sichome?
Utachoma.
Choma.
Nichome.
Wewe choma tu.
Choma.
Lakini choma, you have sawa.
Sitaki nichome. I respect. By the bro, congratulations, salimia hata.
Hivyo.
Emi umenifurahisha.
Wewe huyu mambo yake huyu is not the first time. And I pray it's not the last time, you know. Na mi naomba mazee tuende unakumbuka venye tubishane hapa wedding, nataka saa tuende wedding. Kwanza mi ndo wa kwanza tunaenda wedding yangu. Tuende Muna, Manu
Ya Muna, eh. Actually hiyo ndio order. Wedding yako ndio itoka kwanza, alafu ya Muna, alafu yangu.
yeah. Yes. Sawa sawa. It was good.
Yeah, it was a nice one. I hope wase wameenjoy. Unajua hii inakuanga, tunasemanga inakuanga raw and unfiltered.
The
Yeah.
three musketeers.
The two, kwani unatoa Simon Joanna dem.
Wewe unaweza mtoa hata.
Juu sina dem.
The two Musketeers. Simon ndio odd one out. But those the odd one out hapa.
Si ni yeye, kwani kuna mwingine?
Unaona mimi ndo nimevaa black.
Wewe uko odd one out juu uko na trouser ya black, si tuko na trouser ya blue.
Oh. Mimi ndo nimevaa official, mimi naona come to serious. Huyu pia ndo mwingine ana viatu. Huyu jamaa na njumu. We njumu nako kwa simu.
Njo. Chat.
Utambo.
Siwezi mbo.
Si mimi nakwambia.
Ndio nimekwambia kitu ingine ni siko Snapchat.
Nini? Muna uko Snapchat?
Siko Snapchat.
Utaingia tu.
Nimekwambia kitu, acha nikwambie kitu moja ni sawa. Unaona relationship inaweza fade, si ndio? But friendship haiwezi fade.
Thanks to me, nishukuru bro. Hiyo post yangu usiunge. Si ni post yangu we.
Unacheki, mi hata nakumbuka nikianza kudate niliambia demu yangu na desha tukue mabeste first. Tukue more than tukue mabeste sana.
Kweli mmedate for how long?
Hatujamaliza mwezi bado.
Bado mjakuwa.
But tunamaliza mwezi.
But congratulations guys.
Lakini bado si mna
Hiyo ni good, tuendelee hivyo. Nataka watu wapate watu.
Pia wewe upate
Sasa hapa kila mtu akana mtu, so tuende hadi huko nyuma, hadi huko.
Hata wewe pata mtu, si watu hapa. Wewe uko na mtu, si umesema uko single?
Eh?
Si umesema uko single?
Mimi.
Si umesema hapa kila mtu ako na watu, lakini
Mimi. Mimi sina mtu, kwani nini? Maybe hawa kana mimi, maybe hawa kana mimi.
aki kai, aki mambo ya Saimo huwezi elewa sahi. Mambo ya Saimo.
Maybe hawa kana mimi, lakini mimi niko venye najijua currently. Tumalizie hapo man, last words, mimi nishamaliza.
Mi nimeenjoy hii episode. Mi hupendanga tukiwanga hivi free. Unajua most of the time unapata tunajifungianga sana tu
Zile podcast za answer question.
Q&A, unapata most of the time Q&A.
But zinanibambanga sana.
Of which pia hii inakuanga sawa.
Inakuanga poa, inakuanga educative. Hiyo tu ni fun, hakuna education.
But now this is fun, raw.
Usichukue education yote hapa.
Usichukue point.
Ukichukua point yote utaumia.
Tapotea, tapotea. Hii inakuanga raw and
Eh? Maybe we are joking. Ushaona ile yenye umekopi namba 1 alafu kidogo unaona anavuta.
Ukiona amevuta pia unavuta.
Au umemkopi kila kitu. Alafu teacher amesema 10 minutes, alafu unaona msee anaanza kuvuta, unashindwa,
Anaanza kufuta.
Anavuta.
budara. Unamwambia, mbona nakuchapa, eh?
But we tumalize manu.
Imekuwa fiti. Hii inakuanga raw and unfiltered, as in raw. Unajua tulikuwa nasema no lights, no camera, no, lakini leo imekuwa light camera, imekuwa amazing. Big up to the crew wenye wako behind the scene hapo. Wamefanya ikuwe fiti na I think tutaendelea na, unajua bado hatujamaliza. Tuta meet tena episode 3.
Ina drop very soon.
Ina drop very soon, episode 3.
Very soon.
Na itakuwa the same guys. Maybe kama mnataka tukuwe na guest, nyinyi ndo mtasema, but
Madem zetu wa comment hapo. Wakisema tu girlfriend, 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 tuta make sure kila mtu amekuja na mtu.
Sema undesha wa kwanza akuedemia nani?
Si wote wakuje.
Juu hatuwezi kuja na wote.
Sa madem wetu wakikuja wanakaa hapa nyuma sawa.
Ai.
Wacha wakuje. Wacha tulete moja kama home case.
Ama tufanye surprise, tufanye surprise ile yenye wakidhani sisi kumbe ni madem. Ni madem wetu.
Kai, aki uko na ideas we. We ni mwino, we, ni za ujinga
Kuna idea za ujinga.
Hiyo nayo inaweza kuwa kali.
lakini.
Tebu imagine dem yangu amekaa hapa, dem yako amekaa hapo na dem ya Manu.
Sasa shida ni ashinde kuongea wako.
Wangu venye namjua. Haizi kosa.
Juu mimi najua wangu ataongea.
Haizi ni yangu. Najua amekuwa akiongea, amekuwa akiongea so.
Hadi wa Manu najua hadi wa Manu anaongea.
Huwa Simon ni bado wa Vibes and Rafiki.
Wapi?
Kama amemruka tena.
By then nikienda huko naweza toka. Lakini we tu last one, last one tukimaliza.
Simon kuna confidence.
Mi last word yangu nadesha kuambia say make sure umechukua pale ticket, tumeet pale Vibes and Rafiki, twende tujibambe.
Yeah.
Inaenda kuwa amazing by the. Na kama hujachukua ticket unakosea sana. Unakosea sana juu I think juu jana asubuhi ndo niliambiwa 30 slot 30 zishaenda.
Na bado hatujamaliza.
So zimebakia 30. Na leo sijui zimeenda ngapi. So make sure umeingia pale.
Tutakuwa tunaweka hiyo picha, details za kulipa hapo bottom right.
Tutaweka hapa details zote hapa venye utalipa. Just make sure tuko na wewe date 10, twende tujibambe.
Kabisa.
Si ndio? Tusherekee. As in umefanya,
Saimo atatoka na mtu.
Mimi nitakuwa na mtu wangu, ukitaka kuona mtu wangu kuja.
As in, by the way, unaweza enda utoke na mtu. Unaona?
Utakuwa na mtu wako ama utapata mtu wako?
Naweza enda huko nikiwa single, lakini siwezi toka nikiwa single.
Sawa.
Juu ndapatana na masingle wenzake.
Inanibamba venye unaisema.
Si ni ukweli?
Unaweza enda upate mtu wako pale, kumbe mbavu yako.
Si watu si pia Muhindi alipatana na mtu huko.
Muhindi pia alipata mtu huko.
Si pia wewe umepatana na mtu huko.
Wapi?
Vibes, si pia Manu, Vibes and Rafiki. So kweli, acha tuache.
Sasa hivyo, hiyo confidence yako, napenda confidence, lakini unaweza choma, hatujamaliza bado.
Wataka nichome.
Kuna room.
Unacheki?
Last time si Vibes and Rafiki first edition, si ulikuwa na mtu wako? Si ulikuwa na mtu wako? Ukienda huko pia mimi hii ndio itakuwa yangu ya kwa so nikienda huko
Shida wewe sasa unajua utaenda kaa una mtu.
lakini nitatoka na mtu. Juu ndapatana na mtu.
Confidence. Ni huyu mwenye Muna tumemwonyesha.
Ansha mark. Hata wakikataa watu ni wengi, si ndio?
By the way, watu ni wengi, ni wengi, si
By the way, umeona madem ni wengi. Ratio ya madem na maboys.
madem ni wengi. This time.
Makeki.
This time madem ni wengi.
Na si madem tu.
Wale wenye wamelipa 80 something percent ni madem.
Na si madem tu.
Na si madem.
It's something.
Si viatu.
Si tu viatu, ni madem.
Venye unasemanga wakai venye wanataka.
Wale wake venye wanataka.
Muna alikuwa ananibamba hapa anasema, unaonanga hapa mtu anakubamba. By the way, ni sai
Tumalize. Okay, it was good. It was amazing.
But mimi nilipata dem mrembo. Mi dem yangu ni mrembo. Akai venye anataka. Ni kama angekuwa anakaa venye anataka tungekuwa tuna date.
By then ni mrembo. Congratulations, ya dem yako ni mrembo.
Mi dem yangu.
Manu, dem yako pia ni mrembo. Madem zenyu ni warembo wala.
wewe tumalize, wewe utamaliza.
Big up, big up guys. So next time madem wetu
Mjinga toka.
We.
watakuwa wamekaa hapa. Sina waambia madem zenyu ni warembo.
Mi mtu wangu ni msupa, ni
So after
Kweli kweli
keki.
unaona
unajishuku.
Ni mtu mwenye anaweza tembea naye mahali na achokozwe.
Muna sikia. Unaona Muna, after Vibes and Rafiki tutafanya hii episode tena. Tukiwa hivyo watatu and then tukuulize.
Madem zetu watakaa hapa, watakaa.
Hawatakuja kwanza, tutauliza wewe kama uko na sasa kama uko single after Vibes and Rafiki episode season 2.
Oh. Very. Wase mniombe.
Sasa tena kuombewa tena.
Nataka mniombee.
Confidence kwani imeshuka?
Mbona nitakuombea wewe?
Confidence, to be imagine confidence na maombi bro. Confidence na maombi. Na effort. Eish. Maliza hii kitu kata, tumemaliza.
Yeah, it's been nice.
It was good.
So see you. Tuonane in episode 3.
Episode 3. Hii ni episode 2.
In episode 2.
Episode 2. So tuonane tena episode.
Inaweza kuwa bado episode 2 na episode 3, juu bado episode 2 inaweza enda Spotify.
Hiyo nasema
Sauti bado iko, tunaweza juu
Wacha tuseme tu in episode 2.
lakini editor wetu tunafaa kumfuta kazi.
Editor manze.
By the way, si uongo.
Huyu jamaa ni fala sana. Huyo.
Fala sana wallahi.
Huyo jamaa.
Mseba la editor anacheza game, unashindwa sasa wewe mtu mkubwa ama
Cheza.
Ni
anaona movie. Yaani unashindwa tu wewe mtu mkubwa.
laziness ama?
Eh?
Ni laziness ama?
I think ni laziness ako nayo
Tunafaa kumfuta.
Ama kazi ni mob.
nowadays.
Kazi ni mob pia.
Kama wewe ni editor unataka kazi, comment.
Kazi ni mob.
Ama kazi. Unajua hata editor ikwangi shida, shida pia ni director.
By the si uongo.
Director na deliver, mimi naweza tetea alafu na hapo natetea director.
Unataka tuingie in-house issues.
Wewe tumalize bwana,
Wewe tumalize, watu
Mi hadi mi
wewe.
wasisikie.
naweza tetea editor wangu hata kama anasema ni mlezi. Ni mlezi juu ako na mtoto.
Tumalize anyway. Hii ni episode 2. Episode 2 ya ile Raw and Unfiltered. Yeah, and I hope
With the three musketeers.
Three Musketeers.
Yeah.
Lakini sasa ni 2.
Sasa ni two juu.
Juu huyu.
With the 2.5 musketeers.
We.
2.5.
Msikue hivyo, sawa.
Huyu si full musketeer.
Unajua ndaenda ni format hiyo kitu. Nikiambia kijana format hiyo kitu ata format.
See you next time, guys. Love you.
Yeah.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Cheki ya
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I told
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu jua hata Mungu.